Jamani, nyinyi ni wanawake wenzangu na nimewaita hapa kwa jambo moja tu, kwa ajili ya hii hali anayopitia mwanamke mwenzetu. Na hapa nilivyowaita, mpango wangu ni mmoja tu kwa ajili ya kumkomoa huyu Sambuguma, maana anatuaibisha kupitia mwanamke wake. Kwa hiyo mimi nimekuja na mpango mmoja ambao nafikiri utakuwa ni msaada mkubwa sana kwa ajili ya nani, mwanamke mwenzetu.
Mpango gani tena huo?
Mpango wenyewe nilikuwa natamani sana sisi kama wanawake tungejichanga mchango ambao tunajua kabisa yani huu hapa unaweza ukatusaidia katika kufanyaje, kumsaidia atoke katika hiyo hali aliyoko nayo sasa hivi. Sijui tunaelewana? Nimeeleweka jamani? Maana mmepoa.
Tumeeleweka. Lakini mimi ni mwanafunzi, nadhani unaelewa hilo jambo.
Ndiyo, tunaelewa. Naelewa na wenzangu hapa nafikiri wanaelewa kabisa kwamba wewe ni mwanafunzi. Sasa basi, nilikuwa nahitaji angalau kila kichwa hapa kingesapoti 5,000 5,000, ingesaidia sana katika mpango wangu wa kumkomoa huyu mtu. Au nyinyi mnaonaje wenzangu?
Sawa.
Ni sawa eh? Sasa wewe ambaye ni mwanafunzi uko mtaani, uyatoe hapa kama alivyo na uyapeleke huko.
Mimi kimya wala hata sina hayo. Tunayachia hapa hapa.
Eh, shia baba, nimekujuza tu. Mimi ni hayo jamani, ndo niliowaleta. Maana yananiumiza mwanamke mwenzetu amechoka, utafikiri sio mtu na hali yake ile. Hapana, kwa kweli. Ndio maana nimeyasogeza hapa tulisovu wote. Mimi ni hayo tu wenzangu.
Shoga yangu sasa kuniweka mimi mwenyekiti.
Sawa shoga, usijali. Na hivi sina nimewaita. Maana waelewa wenzangu.
Na wewe
mpo vizuri.
Hiyo issue ngumu mwanangu, yani haiwezi kufaa kabisa, yani ngumu sana kwetu, yani ni ngumu mno, yani unavyofikiria tofauti.
Yaani bro, issue sio poa kabisa. Yaani unajua kabisa mlango wa polisi ule pale tunauchungulia. Mlango wa polisi ule pale kaka.
Ah, nisikilize mwanangu Michael. Mpemba, naomba mnisikilize kwa makini, sawa? Hii issue mpaka kuwaletea, eh? Mimi najiamini mwanangu.
Sikiliza upo. Michongo mingi unaleta. Sijui tunapokea tunapiga kazi mambo yanaenda, lakini huu hapa huu umekaa kushoto mwanangu, mimi nakwambia.
Ah, nisikilizeni kwanza. Nilishawahi kuleta michongo hapa mwanangu ikaja ikawa jau.
Sasa huu hapa unaonekana kabisa unaenda kuwa jau.
Kwa hiyo mwanangu wewe uniamini, si ndivyo?
Yaani kaka, wewe tunakuamini ndio maana tukakupa uongozi kwenye crew yetu. Tunakuamini ndio maana tukasema upo ukimpa tu hichi kitu anaweza akakisimamia fresh, si ndio?
Sisi tunajua unapopokea mchongo lazima unautathmini kila kitu, malipo na nini, unakuwa mchongo huu hakika tunaweza tukaupiga unakuwa fresh. Lakini Tunaona kama umekupita kushoto.
Nisikilizeni wanangu, sawa? Sawa, nisikilizeni wanangu, sawa? Hiyo mambo sijui ya polisi sijui wapi wanangu, niwaambieni kitu. Nyie niachieni mimi. Mimi mchongo mzima mimi namaliza.
Kwa hiyo utakomaa mwenyewe, si ndio?
Eh, nyie kubalini wanangu, kama vipi tukafanye kitu.
Da. Sasa sikia poa. Kilo safi mwanangu. Kwambie kitu. Tupige hii hela. Au unaniambiaje?
Mzigo lakini uko fresh.
Uhakika.
Tupige hii hela.
Wa Michael. Kaka usije ukatuzingua. Sisi tunakubali kwa sababu wewe mwenyewe hatutaki kukuangusha nini mishe zako ili mishe zisonge watu wasije wakudharau.
Nyie mchongo mzima niachieni.
Ah, fresh kaka.
Mimi najiamini kila kitu mwanangu.
Fresh ila kubwa mapema au vipi?
Mnawaza?
Ngoma ikamilika na ile imeingia au vipi?
Huo mzigo tunapiga saa ngapi?
Ah, sasa hii kitu ni nyie tu. Kama vipi, kama hata leo jioni, kama vipi tunaweza tukakaa geto nini tukamaliza.
Wasikia, tunakuja pale geto tunapangeni michongo nini mida saa 5 saa 4 hivi na nusu tunaingieni mzigo.
Hiyo mida nzuri hiyo.
Si ndio?
Hiyo mida nzuri.
Fresh.
Kwanza pamtulia nini hamna. Basi baridi mwana.
Alafu unajua kaka leo nani? Mechi ya Simba leo.
Una ameshaanza.
Sasa tunaambia ukweli leo mechi ya Simba.
Wewe pigo hizo wapi mwanangu? Mimi mambo hayo hayapo kabisa mimi.
Mpira na muziki wapi kwa wapi?
Oh, kwa mnanikata. Basi mimi nataka kuangalia mechi mwenyewe.
Haya kwako babu.
Mimi hapa nimekusikiza vizuri tena vizuri haswa. Mwenyekiti huyu huyu. Mbona kila siku mara mgonjwa yeye, mara mambo ya ajabu ajabu yote yeye.
Yaani katika kitu ambacho sijategemea, yule bwana sura pamoja na matukio katili anayofanya ni vitu viwili tofauti, hafanani kabisa. Mwenyekiti kani, unajua alikuwa ni Fato Bongo,
Yaani mwenyekiti kabisa, mwenyekiti ambaye tumekupa idhini ya kusimamia raia. Wewe kweli ndio wa kwanza kutaka kumuua mtu? Kweli tena kwa kutumia silaha kali, bastola.
Na alikuwa anajiamini kwa sababu ilikuwa ni John Kagesa kanaingia. Alijua kinitandika anapoteza ushahidi. Mimi saa hizi unajua nini ungekuwa unafanya? Ungekuwa unaimba prapandra italea prapandra. Ungekuwa mnaimba saa hizi.
Unajua mwenyekiti hata hawazi. Hivi kweli angekuua wewe? Haya, sisi draft tungecheza wapi tena hapa?
Na hilo ndio la msingi kwa sababu hata kwenye urisi nimesema nikienda niende na draft langu. Umeona? Mngekuwa mchezo draft.
Una wewe ndio aliwatani sasa, isitoshe ni wewe. Kwa sababu ya draft ni wewe. Haya leo amekumwaga ubongo chini. Pwa! Ti chini. Ah bana, huyu bana hatupo naye tena. Tungecheza draft. Na wewe mwenyewe umesema kabisa bana, jamani mimi nikifa nisiko kwenye draft langu. Haya tungekuzika wapi wewe sisi?
Ndio maana nimekuja kwako. Wewe ni rafiki yangu wa karibu. Tunafanyaje ile swala la mwenyekiti? Ndio kipaumbele cha kujadili sasa hivi.
Sasa nisikilize vizuri bana kwa umakini. Ndio sisi vizuri kabisa. Wewe kwa sababu wewe mimi damu yangu. Wewe ni rafiki yangu mkubwa.
Tulia. Mimi damu yako. Mimi na damu yako kifupi.
Wewe si umesema draft ile pale umelichora kwa alama nyekundu?
Yaani swala la mimi na damu yako hapa tumeingia namna gani?
Mimi yani ina maana nikisema damu yako, maana yangu mimi ni kuwa wewe rafiki yangu mkubwa kushinda watu wote.
Sasa zungumza kitu kimenyoka, habari ya damu hapa unanifanya naanza kuhisi vitu vingine. Nataka kuniambukiza magonjwa.
Ah, basi nisikize vizuri.
Ndio.
Mimi hili swala hili. Wewe niachie mimi.
Ndio maana nimeleta kwako.
Ehe. Sasa mimi ndo nitajua cha kufanya. Mimi bana nadhani umenisikia vizuri. Umesikia vizuri? Sasa mimi hili swala.
Alafu mbona huyu hata zungumza au yeye na mwenyekiti kuna kahusiano kidogo. Usikute mleta binamu yake mwenyekiti.
Ah, huyu si damu yako pia?
Wacha
Roho inaniuma. Anataka kuua wewe.
Huyu damu yako, yani ukimwona huyu ndio umeona mimi kwenye mwili wako. Kwa hiyo huyu hana shida.
Nimemwona wapi huyu?
Unaongea nini? Hujamuelewa.
Na kuonaje kwenye mwili wangu?
Yaani maana yake huyu ndio mkono wako wa kulia. Mimi ndio mkono wako wa kushoto.
Hebu zungumza vitu vinaeleweka bwana.
Yaani
mnanisaidia swala mwenyekiti amnisaidie.
Tunakusaidia.
Sasa maswala mkono anakujaje hapa?
Basi sikiliza basi vizuri.
Fanya muamala.
Bwana una hasira. Isema hii bastola ilikuwa design gani?
Wewe elewa mwenyekiti ametaka kuniua. Kama unanisaidia, hakikisha unanisaidia.
Basi cha msingi ni hivi. Kesho majibu utayapata.
Hilo ndo nataka.
Yes, anataka kukua wewe.
Ndio.
Ina maana anataka kutukosha sisi burudani kwenye hiki kijiji, si ndio?
Ndio.
Sasa shughuli anayo.
Na hakikisha wanakijiji wote wamejua mwenyekiti anataka kuua wananchi.
Bwana wewe. Huyu bwana huyu, mimi ndugu yangu huyu.
Kabisa.
Huyu rafiki yangu mkubwa.
Sana.
Si unanielewa? Sasa ninachokiomba, kwanza sasa hivi nataka kuna sehemu nisindikize pale dukani. Kuna kitu nataka nikafanye. Kesho mwenyekiti ndo nitakuoneshea kama mimi mwenyewe ni Alwatan 20%.
Sawa.
Wewe kuwa na amani.
Sawa.
Wewe usiwe na mashaka yoyote. Wewe ndio wewe kufa bado. Wewe huwezi kufa sasa hivi mapema.
Ndio, na sogea kidogo. Na hilo swala ulilozungumza la msingi. Kama nikufa bora afe huyu jamaa aliyotangulia. Si ndio? Huyu hapa ambaye alikuwa hapa.
Afe.
Bora atangulie yeye.
Wewe hutaki.
Wewe kuna tatizo.
Huyu hapa kijiji kizima tunategemea babake ndio mwenye maziwa. Haya akifa huyu maziwa tunapata wapi?
Kwani lazima uishi na maziwa?
Wewe mbona huwezi kuishi bila draft?
Unanisaidia unisaidii?
Nakusaidia lakini sio
Wacha kujipendekeza kwa mtu kwa sababu ana maziwa bwana. Nenda.
Twende twende babu.
Sasa wewe subiria.
Nenda nenda changamka. Unamsifia mtu utafikiri hata nao ana utajiri, ving'ombe vinne tu ndio unajisifu babake ana maziwa, ana maziwa. Watu wameona bahari, unazungumzia maziwa. Watu wameona mito, maporomoko ya maji, kilele cha mlima, habari ya maziwa. Kwa sababu ni rafiki yangu najua atapambana. Na nimemtumia kwa sababu anajua tu akinikatalia atacheza draft huko anakojua. Lazima apambane kwa ajili yangu. Ila mwenyekiti huyu saizi watu wangekuwa wanaimba hivi.
Bwana, mimi niliwaambia nitachange, nitabadilika au sio? Na ndo nimeanza mwanangu. Yaani sasa hivi mimi nataka kama kinyonga yani sasa hivi nikigusa huku nagusa na huko kule kamba.
Ala.
Nyavuni au sio? Sikiliza Sikiliza ili hapa nakwambiaje?
Rangi, rangi.
Alinipiga kibao ndo mwanzo wa kunikela, ingawa alinicall mimi simu sikupokea. Hata ile talaka ilikuwa talaka rejea, so kama alienda akumbuke kurejea.
Kaka, utamu utamu.
Noma.
Ah, sikiliza, mimi naona kweli kadondoka.
Noma.
Flow zenyewe. Lakini naona kama kapiga faster hivi. Yaani angepiga maunyama fulani hivi kama CMG hivi, yani angeua ile mbaya.
Huyu akusaki kasolo bwana. Sikiliza mwanangu. Mimi nilipopita nimepita kwamba umeona alinipiga kibao ndo ilikuwa mwanzo wa kunikela, ingawa alinicall simu sikuipokea. Hata ile talaka ilikuwa talaka rejea, so kama alienda akumbuke kurejea.
Kama baridi tu.
Oya. Mimi nakwambia mwanangu kuingia studio unaua, afu sasa mimi nina surprise.
Unaniambiaje? Yeah. Yeah.
Yaani surprise, nimesema surprise ni ka kwa wanangu.
Tupe, tupe, tupe mwanangu, tupe.
Shaona.
Yeah, tupe.
Hauishiwi.
Tupe surprise.
Naishiwaje madude?
Tupe.
Thamani yako, taswira yako, yale macho yako ndo yanafanya nipagawe.
Ko. Sante.
Nguzo yako, pembeni yako, naheshimu penzi lako, basi naomba nielewe.
Ko. Ah!
Noma.
Kama sadaka nishajitoa sikula humu.
Ah!
Mtoto nyakanga jicho la kungu nyambu nyambumu.
Wacha bwana.
Mpemba.
Kwako kifaranga uko mwenye usijilaumu. Nifanye utakavyo mitaksi huba usafiri huu.
Sante.
Uko mwenyewe usiwe na wasiwasi.
Sikia mwanangu.
Oya.
Mwanangu umo kweli umeua.
Au sio?
Mimi nakwambia.
Anakwambia taxi huba usafiri huru, au sio?
Usafiri huru baba.
Eh, huko umeua lakini sema sasa. Sikiliza mwanangu, hapo kweli maunyama umepiga. Kama maunyama umepiga.
Toa comment baba.
Lakini sema hapo hivi sasa ungefanyaje unajua? Yaani ungepiga kama mistari minne hivi mbele alafu ukapanda. Unajua hapo umepiga sijui umepiga kama 8 sijui 6.
Eh bwana,
Yaani ungeua mbaya yani.
mzee wa ushauri na saa, je, kukosaga ushauri au sio?
Huyu ndo maana nikasema hivi.
Wewe zingatia.
Ili chuma hili nimletee kama mkubwa.
Uhakika.
Pamoja kimletea tu.
Ah, sister.
Mzo. Ega.
Aje bwana.
I say fresh sister kwema.
Ah, Bigi.
Kwema si wazima.
Kama kawa.
Da, sisi tuko poa.
Eh, nawaona.
Naona leo umetuibukia kitengo.
Chili kama hivi.
Kabisa, si unajua hata nawaelewa.
Tupange mama.
Sasa ile ngoma yenu, yani imetoka bonge ya ngoma. Unajua bonge ya ngoma?
Acha.
Ah, utamu utamu.
Mwanangu sisi tunakoseaga, sisi.
Kinoma yani.
Yaani nimeielewa, iko vizuri. Sasa ngoja kwanza.
Ehe, umate umate.
Ehe.
Wanaita umate umate.
Kwa hakika.
Uhakika.
Hesabu ziko sawa hizo kaka?
Tulia, tulia. Wewe vipi?
Hela hiyo.
Sasa jamani, mimi na ishu moja, nataka ile ngoma muisambaze, yani isambae. Da.
Sisi unajua hiyo issue nyingine unajua eh? Yaani hiyo ni nje ya kazi. Sababu si kazi tushamaliza na ilikuwa ni kurekodi ngoma imeshakaa fresh na nini ushatupa chetu tumemalizana. Ukituambia habari za kusambaza hiyo ngoma kufanya promo na nini, hiyo issue nyingine kama vipi jizame mfukoni vipi mambo ya fresh.
Sasa jamani, hela yenyewe nimetoka kuchangisha kwa wanawake wenzangu kwa sababu ya mwanamke mwenzangu.
Ah, sikiliza sister, alichokiongea Michael mimi naona kama vile kiko sawa vile. Kwa sababu si umetuambia tumeingia studio tumeandika mashairi kama ulivyotuambia, tumekupa ngoma yako kamili. Sasa wewe mambo mengine tena vipi sasa?
Opa, sikiliza kaka. Dada, hili swala limeisha. Kusambaza hiyo imeisha. Michael, wewe ukichukua watu wako 10, Opa akachukua 10, mimi nikachukua 10, au sio? Alafu tukaingia kwenye mastudio, babu ngoma iendi.
Sema sio kitu.
Sio kirahisi hiyo.
Sema sio kitu.
Dada, imeisha hiyo. Wewe usiwaze wala nini.
Basi poa.
Haina noma
Eh, ni swala limeisha.
Tasoma.
wewe.
Ah, poa.
Poa.
Poa, sasa sikia wanangu. Poa, mimi nipeni changu hapa nini tu. Kila mtu afe kivyake mwanangu.
Kule kilichobaki au sio?
Ah, umate umate ongo.
Umate umate ni fresh.
Yana mkawi.
Ah, nakawiaje hela ishaingia mfukoni.
Sasa sikilizeni mwanangu, hii katoa vinne.
Ah.
Umeelewa?
Uhakika.
Sio kaanza kuwaza tena, oh si nini? Shika wa kwako huyu. Wa kwako huyu Masai.
Tembo mwekundu.
Ehe, wa kwangu huyo hapa.
Uhakika.
Ehe.
Kuna mmoja kabaki.
Mambo mengine fresh uongo.
Kuna mmoja kabaki.
Hayo mambo fresh lakini kabaki huyo.
Sasa mmoja vipi sasa?
Sasa kabaki kaka.
Teni hapo.
Ah, kwani nani alileta mchongo?
Sawa mwanangu, lakini unajua mchongo umeleta, lakini tumepiga kazi wote, performance sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa sasa hivi kama ni 10, si tupe kitu gani 2500.
Mi buku 2500 na buku 2500.
Hapo baridi, haina shida, haina mbaya.
Hapo chukua kaki.
Sema kama nini, kama vile tukachange.
Basi tukachange. Ndio.
Kuchenji fresh.
Twenzetu.
Sasa wapi huko wazee? Duka siliko huku. Huko wapi?
Ah, kwa mbele hapa.
Twenzetu.
Wazingua wewe.